Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mimi wacha nishike hii manake naona ikiwa hapa iko mbali na mimi. Jana tulikuwa hapa na alhamdulillah niliongea. Ni kweli si kweli? Ha? Mnakumbuka jana nimeongelea nini? Naam? Au mshasahau? Mnakumbuka jana nimeongelea nini nyinyi wanaume? Ama niongee Kisomali ndo mtaelewa? Eh? Jana nimeongelea kwamba sote tuko na madhambi, hakuna mtu ambaye kwamba hana madhambi. Na leo nataka nitumie biidhnillah, satakun nasihati hadhihi munhasira fi 10 daqaiq insha Allah. Hii nasaha yangu leo nitatoa kwa dakika 10. Kizidi sana 15 minutes kama jana. Jana pia si nimeongea 15 minutes, si ndio? Biidhnillah satandariju nasihati fi al-umuri allati takunu hajiza wa mani'a likulli minna an natuba ila Allah. Mimi nasaha yangu nitaongelea mambo ambayo kwamba ni kiziwizi, mambo ambayo kwamba yanakuziwia wewe usitubie, yani usiombe msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Hayo mambo kila mmoja akiwa nayo lazima atakuwa yeye ni mwenye kurudi kwa Allah na kumuomba msamaha. Na si ati wengi katika vijana hawaombi msamaha kwa madhambi waliokuwa nayo kwa kuwa labda hawajafikiria kuomba msamaha. Wamefikiria, lakini kwa mambo haya ambayo kwamba wako nayo ndio imekuwa ni kiziwizi kikubwa cha kuwafanya wao wasirudi nyuma kuomba msamaha. Baada kuwa jana nishatangulia kuongelea sote tuko na madhambi kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kila binadamu ni mwenye kukosea sana, na mzuri wa kukosea ni yule mwenye kutubia. Kwa hiyo ni lazima uepukane na mambo manne ndo utaweza kutubia. Nimesema mambo mangapi? Yaonesha hawa wote huku ni mabubu hawa, hawajui kuongea. Si ndio? Angalia yule pale yetikia usema ndio wao ni mabubu. Nimesema ni mambo manne. Mambo manne ndio yanawaziwia watu wasitubie. Mpaka saa 5:10 nitamaliza na saa yangu hii. Jambo la kwanza linawaziwia watu wasitubie ni kwa sababu nandhuru ila sighari dhunubina wala nandhuru ila jabaruti man na'sihi. Mara nyingi tunaangalia udogo wa madhambi yetu, lakini hatuangalii ukubwa wa yule tunayemkosea. Siku zote ukitaka kujua dhambi unalolifanya ama kosa unalolifanya ni kubwa ama ni dogo, kwanza unatakiwa umwangalie unayemkosea ni nani. Unanifahamu? Ni nani unayemkosea? Wewe ukiwa na ndugu yako ukamtukana ni makosa, si ndio? Lakini ile ile tusi umemtukana ndugu yako, ukimtukana mamako ama babako ni makosa sawa ama ni tofauti? Si ni tofauti? Kwa nini imekuwa ni tofauti? Je, kwa sababu matusi ni tofauti au kwa sababu wale waliotukanwa ni watu wawili tofauti? Sasa pale unapomtukana mwanafunzi mwenzako ni makosa, Lakini ukimtukana mwalimu wako ni makosa makubwa zaidi, kwa sababu uliomkosea ni mtu mkubwa, si ndio? Sasa ndo hivyo hivyo, siku zote tukiangalia makosa yetu tutaona ni madogo, lakini tukimwangalia yule tunayemkosea ni nani, ndo tutajua makosa yetu ni mazito kiasi gani na ni makubwa kiasi gani. Sasa pale mtu anapoona makosa yake ni madogo, anaona ili kosa dogo Mungu hawezi niadhibu na kosa hili, haombi msamaha, anadharau, yuona ni dogo. Subhanallah. Lakini pale mu'min, pale mtu anapoona kosa lake ni dogo, ndo mbele ya Allah kosa hilo linakuwa kubwa. Na pale mtu anapoona kosa lake ni kubwa, ndo mbele ya Allah kosa hilo linakuwa dogo. Ndo Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala amesema, innal mu'mina yara dhanbahu kajabalin wudi'a ala katifaihi wa amma al-munafiqa yara dhanbahu kadhubabin tahumu amama ainaihi. Siku zote mu'min yuona dhambi lake ni kama jabali lililowekwa juu ya mabega yake. Kuna mtu anaweza kusubiria na kuvumilia jabali iwe juu ya mabega yake? Hakuna, si ndio? Ndo maana mu'min pindi anapokosea anafanya haraka kukimbilia kuomba msamaha ili ajivue na yale madhambi aliyofanya na maasi aliyofanya, kwa sababu yopatwa na dhiki na uzito, ni kana kwamba amebeba jabali juu ya mabega yake. Lakini munafiki anafanya madhambi na yuona ni madogo tu, hayana shida, ni kama inzi anayeruka mbele ya macho yake, afanya hivi tu yuondoka. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachomfanya mtu aendelee kufanya madhambi na asitubie ni pale anapoangalia udogo wa makosa yake na hamuangalii Allah aliyomkubwa anayemkosea yeye. Jambo la ngapi hilo? Jambo la ngapi? Munijibu basi. Mimi napenda tuongee pamoja. Ama nyinyi wote hapa mjui Kiswahili nikisomate tu. Afswahili wakasae. Hamjui Kiswahili nyinyi? Ingekuwa ni msanii amesimama hapo alafu nakuambia uchangie, ungechelewa kweli? Lakini hii ni challenge itanifanya na mimi nijue Kisomali siku moja inshallah. Jambo la kwanza linalomzuia mtu asitubie ni kwa sababu yuangalia udogo wa kosa lake na angalii ni nani anayemkosea. Hapo nadhani tumeelewana. Dakika 5 imebaki. Jambo la pili linalomzuia mtu asitubie ni kwa sababu yandhuru ila man qad tafawwaqahu bidhunub. Mtu anamwangalia yule ambaye kwamba amemzidi na madhambi. Siku zote ukimwangalia yule aliyokuzidi na madhambi, utaendelea kubakia ndani ya madhambi, hautaomba msamaha. Mtu atakwambia afadhali mimi nina girlfriend lakini sizini. Afadhali mimi nina girlfriend lakini sizini, si ndio? Na mwingine atakwambia afadhali mimi hata kama sifungi lakini nafanyaje? Na swali. Sasa pale unapomwangalia yule aliyokushinda katika madhambi, utajiona wewe ni malaika, yeye ni shetani. Utajiona wewe ndo mtu mzuri kabisa, wala hautarudi nyuma kuomba msamaha, kwa sababu unajiona wewe uko na ubora na uko na mema. Lakini pale unapomwangalia yule aliyekuzidi katika kumtii Allah na kufanya mambo anayoyapenda Allah, utaona ni kiasi gani uko na mapungufu na unafaa ukimbilie kumwomba msamaha nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hii ni Sababu ya pili imewazuia vijana wengi wasiombe msamaha, kwa sababu kila wakati uangalia fulani, namjua yule, yule bwana amenishinda mimi kwa madhambi, afadhali mimi. Fulani anafanya maovu zaidi, afadhali mimi. Hapo unaketi siku zote ukifanya madhambi wala uombi msamaha, kwa sababu wewe unajiona ni bora. Na hapa ndipo tunafaa tutofautishe mambo ya duniani. Tunafaa tuangalie waliokuwa chini yetu ili tumshukuru Allah kwa neema nyingi aliyotupatia. Lakini mambo ya akhirani na mambo ya kumtii Allah, tofaa tuangalie wale waliotuzidi ili tuone ni namna gani sisi tuko na mapungufu, tufanye bidii na tuzidishe effort. Jambo la ngapi hilo? La tatu, si ndio? Jambo la pili, nataka niangalie hao wako na mimi au macho yao ndio yuko na mimi, akili zao nafikiria saa ngapi utamaliza twende zetu. Jambo la pili, usimwangalie yule aliyokuzidi kwa madhambi, kwa sababu hiyo itachangia wewe uendelee kufanya dhambi. Lakini muangalie yule aliyokuzidi kwa kumtii Allah, kwa sababu hiyo itakufanya ufanye bidii kuomba msamaha na wewe umtii Allah uwe kama yeye. Ndo Hasan al-Basri akasema, inna Allah, Hasan al-Basri asema, man nafasaka bidunyaka fala tunafishu fa inna Allah yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wa man nafasaka li akhiratika fanafisuhu fa inna Allah la yu'ti al-akhira illa liman yuhibbu. Yoyote anayeshindana na wewe duniani hapa, usishindane naye, kwa sababu dunia anapewa yule anayependwa na Allah na yule anayechukiwa na Allah. Lakini yoyote anayeshindana na wewe kwa dini yako, kwa imani yako, kwa akhera, peponi, basi huyo shindana naye, kwa sababu hakuna mtu atakayepata pepo isipokuwa anayependwa na Allah. Na ukishindana na wanaopendwa na Allah, wewe pia utakuwa ni miongoni watakaopendwa na Allah. Inatakana tusubiane na watu wazuri. Ndio mnaona katika Qur'an tukisoma Suratul Kahfi, leo ni Ijumaa, watu wanatakana wasome Suratul Kahfi, si ndio? Ukisoma katika Suratul Kahfi wakitajwa wale watu wale vijana saba, Allah sema sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, si ndio? Watatu, wanne ni dog. Wayaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bilghaib wayaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Hivi tushajiuliza swali, kuna faida gani? Mbona Allah sema walikuwa watu watatu kisha dog amekuwa wanne, jibu amekuwa wanne? Ama walikuwa watu watano, jibu amekuwa wa sita? Ama walikuwa watu saba, jibu amekuwa wanane? Huyu jibu katika Qur'an ametajwa kwa faida gani? Sisi tukijua jibu amekuwa na wao tunafaidika na nini? Faida tunaopata ni kuangalia huyu jibwa Allah amemtukuza miaka iliyopita mpaka leo ndani ya Qur'an, kitabu takatifu, ametajwa huyu jibwa kwa kupatiwa sharaf kwa kuwa amesuhubiana na watu wazuri. Ikiwa jibwa akisuhubiana na watu wazuri, hiyo inampa sharaf. Je, sisi tukisuhubiana na watu wazuri tutakosa sharaf? Tumefahamiana? Na hiyo hiyo Qur'an imetajwa wale watu wa Thamud walipoambiwa, watu wa Saleh walipoambiwa wasichinje ngamia, hawakusikia wakachinja, si ndio? Waliochinja ngamia, aliyechinja ngamia ni mtu mmoja ama ni watu 50? Aliyechinja ngamia ni wale watu wote wa Saleh ama ni mtu mmoja? Ni mtu mmoja, si ndio? Lakini Allah aliposema kuchinja, kusema mtu mmoja amechinja, anasema fa'aqaruha, wakamchinja, si ndio? Kwa nini ni mmoja amechinja lakini wameambiwa wote wamechinja? Kwa sababu hao wote wamesuhubiana na yule mwenye kuchinja wakamuunga mkono, ndio maana wote wakawa kwa makosa. Kwa hiyo pale unaposuhubiana na mtu muovu, Wewe pia inakuwa ni sawasawa na umeketi karibu na moto, kama utaungua lazima utapata miale yake na moshi. Na mtu mwema ukisubiana naye utapata sharafu. Sasa wewe pale unapoketi ukilinganisha makosa yako na aliyekuzidi, inamaanisha wale waliokuzunguka ni watu waovu, ndio maana unalinganisha na wao. Lakini ukizungukwa na watu wazuri, bila shaka utaona ni namna gani uko na mapungufu wewe. Jambo la tatu ninalomzuia mtu asitubie, naona nishapitisha dakika 3 minutes najiongezea inshallah. Jambo la tatu ninalomzuia mtu asitubie ni pale anapoona makosa yake ni makubwa sana mpaka akirudi kwa Mungu, Mungu hawezi kukubali kumsamehe. Kuna watu leo wanakata tamaa na rehema ya Allah, wanaona kwamba mimi nimekosea sana, nimefanya maovu mengi sana, nikirudi kwa Mungu, Mungu hawezi nisamehe. Kwa hiyo bora niendelee kujivinjari kukosea hapa duniani, hata siku ya kiyama Mungu akiniadhibu, lakini itakuwa nimepata raha duniani nikapata shida akhirani. Kuna vijana hivyo, na vijana wengi wanaziwia kutubia kwa sababu ya kukata tamaa na rehema ya Mola wao. Pili, kukosa kujiamini. Mtu ashazoea kila siku kuvuta sigara au kula miraa, hajiamini, anasema mimi nikiacha bwana nitasikia vibaya sana, nitaumwa. Hajiamini yani. Sasa pale unapokosa kujiamini na unakosa kuamini kwamba rehema ya Allah ni kubwa kushinda makosa yako, hii ndo njia ya Iblisi yotumia kukufanya kila siku uendelee kubakia ndani ya makosa. Angalieni Allah katika Qur'an anasema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie wale ambao kwamba wako na israf na madhambi mengi, waambie kwamba moto inawangoja, adhabu inawangoja. La, kwanza pamoja na kuwa wana madhambi mengi, Allah kusema waambieni watu waovu, amesema waambie watu wangu. Hawa wana madhambi mengi, lakini bado Allah amesema ni watu wake. Alafu waambiwe nini hawa wenye madhambi mengi? Waambiwe kwamba msikate tamaa na rehma ya Allah. Kwa hiyo wewe pale unapoona una madhambi makubwa zaidi, rudi muombe msamaha Allah, kwa sababu yeye ni mkubwa kushinda kila kitu na rehma yake ni kubwa kushinda kila kitu. Wallahi laqad azumat dhunubi kathratan wa laqad alimtu bi anna afwaka a'zamu in kana la yarjuka illa muhsinun fabiman yaludhu wa yastajiru almujrimu ma li ilayka wasilatun illa arraja wa jamilu afwika thumma inni muslimu. Mmoja katika wasomi asema madhambi yangu ni mengi na ni makubwa sana, lakini nina uhakika rehema yako ni nyingi zaidi na ni kubwa kushinda madhambi yangu. Ikiwa hakuna anayetarajia rehema yako isipokuwa mtu mwema, je, sisi waovu tutatarajia rehema ya Mungu yupi mwingine zaidi yako wewe Allah? Sina kitu kitakachonikaribisha kwa rehema yako ewe Mola wangu isipokuwa mimi nina dhana njema kwako, kisha mimi ni Muislamu. Jambo la tatu. Jambo la nne nikimalizia, linalowaziwia vijana wengi wasitubie ni kwa sababu vijana wengi wanaweka date na Mungu. Wanaweka date na Mungu, si ndio? Mnajua kuweka date? Wewe kuweka date? Vile vijana wanavyofanya girlfriend na boyfriend wanaweka date wakutane, ndio hivyo hivyo vijana wengi wanafanya date na Allah. Ndio mimi nakosea, lakini inshallah Ramadhani ikifika nitatubia. Ndio mimi nakosea, lakini nikizeeka nitaomba msamaha. Yaani unajiwekea date na Mungu, nikizeeka. Ni nani amekwambia utazeeka? Ni nani amekwambia utafika Ramadhani? Ni nani amekwambia utafika kesho? Pale unapojua tayari umekosea, hapo hapo omba msamaha. Walladhina idha fa'alu fahisha au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wama yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Pale unapoona umekosea tayari tubia hapo hapo. Usiseme ifike Ijumaa, Ifike Ramadhani, ifike Idi, ifike siku fulani, hujui kama utafika siku hiyo. Kimbilia utubie. Innama tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bijahala thumma yatubuna min qarib, haraka wanatubia. Kwa hiyo haya ndo mambo manne ambao kwamba mtu akiwa nayo yatamzuia asitubie. Mpaka hapa nitakoma. Ma asabtu fadhalika tawfiqu min arrahman wa ma akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhu ma bari'an. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.